Hakikisha kwamba unakuwa uko salama, kuhakikisha kwamba una bima. Tembelea tawi lolote la benki NMB uweze kupata maelezo zaidi. Kidume mmoja huko nchini Nigeria ameamua kujiuza kwa shilingi milioni 90 za Kitanzania ili kujikwamua katika hali mbaya ya umasikini. Unaambiwa mwamba huyu ameamua kujiuza kama bidhaa, yani kama vile unaambiwa kuna gari inauzwa, nyumba inauzwa. Sasa yeye kutokana na hali ngumu ya umasikini unaomkabili yeye na familia yake, ameamua kujipiga bei. Aliyu na Idrisi, kidume mwenye miaka 26 sasa, alianza kujiuza katika jiji la Kaduna kwa kutembea na bango ambalo ameliandika kwamba anauzwa kwa shilingi milioni 90. Lakini baada ya kukosa mnunuzi katika jimbo hilo ambako ndiko alikozaliwa, aliamua kuhamia katika jiji la Kano na kuzunguka katika mitaa ya jiji hilo na bango lake kubwa ambalo linasomeka kwamba anajiuza. Hata hivyo, polisi wa jiji hilo walimkamata na kumhoji ni kwa nini anataka kujiuza, na hapo ndipo kidume huyo alipoeleza juu ya umasikini wa familia yao na kwamba anataka kuwapa wazazi wake fedha hizo ili wajikwamue na umasikini, na alisema mteja ambaye atamnunua yupo tayari kupangiwa majukumu yoyote. Lakini kule Bihari, mwanamke mmoja mkazi wa jimbo la Bihari nchini India ametembea umbali wa kilomita 49 kwa hasira za kumkuta mume wake akiwa anaongea na mwanamke mwingine. Huko kwetu ile haliwezekani, mtu apige mwendo mrefu hivyo, hapo hapo shughuli inaisha. Sasa unaambiwa mwanamke mmoja mkazi wa jimbo la Bihari nchini India ametembea umbali wa kilomita 49 kwa hasira za kumkuta mume wake akiwa anaongea na mwanamke mwingine. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 46 alijikuta akitembea umbali huo bila kujijua baada ya mapigo ya moyo wake kupiga kwa kasi isiyo ya kawaida kufuatia tukio hilo ambalo hakulitegemea katika maisha yake. Kwa miaka 26, mwanamama huyo amekuwa akiishi na mume wake kwa uaminifu mkubwa bila kufikiri kwamba mume wake anaweza kumsaliti hadi siku ya tukio hilo. Hata hivyo, msikilizaji, kile alichokifikiri mwanamke huyo hakikuwa katika hali ya uhalisia, bali uhalisi ni kwamba tukio hilo lilitokea katika ndoto iliyomfanya amke kitandani na kuanza kutembea umbali huo usiku kucha. Ukiwa unadhani mwanamama huyu alimkuta macho kwa macho mume wake akiwa anaongea na mumewe, hapana, bali ni katika hali ya ndoto. Mwanamama huyu aliota kwamba mume wake anaongea na mwanamke mwingine. Hilo lilibainika baada ya polisi kumkamata na kumrudisha kijijini kwao, ambako huko nako wanakijiji pamoja na mume wake walikuwa wakimtafuta usiku kucha. Ukisikia wivu wa kupitiliza ndio huo. Bibie kalala anaota mume wake anaongea na mwanamke mwingine, akaamka toka kitandani akaanza kutembea umbali wa kilomita 49. Jamaa aliposhtuka hakumwona mkewe kitandani, akamtafuta kila kona ya nyumba hakumkuta, akapiga mbinje, wananchi wakaja kulikoni, akawaelezea, wakatoa taarifa polisi, wakaanza kumtafuta. Wakati wanamtafuta ndipo huko kumbe polisi walishamkuta, polisi wengine walishamkamata na kumhoji na kumrudisha nyumbani ambako alimkuta mume wake akiwa katika hali ya uoga na kuchanganyikiwa kwa kutokujua mke wake kaenda wapi. Msikilizaji, mimi nakumbuka kuna rafiki yangu aliwahi kunisimulia kwamba mke wake alimwamsha usiku wa manane na kumuuliza Halima ni nani. Mimi na rafiki yangu alinisimulia kwamba mke wake aliwahi kumwamsha usiku wa manane, na swali la kwanza jamaa akiwa bado ana marueruhe ya usingizi akamuuliza Halima ni nani. Jamaa akiwa akashikwa na butwa asijue hii inatoka wapi usiku mnene, akamwambia mkewe, mbona sikuelewi? Ndipo mkewe akamwambia nimeota. Mke akamwambia nimeota una mahusiano na mwanamke anaitwa Halima, ndio nataka uniambie ni nani, mna mahusiano ya muda gani? Jamaa akaona bibi ananisumbua, akataka kuendelea kulala. Mke akamrukia akamkaba koo, huku anasisitiza amwambie Halima anaishi wapi na kodi ya nyumba analipa yeye au. Ndoto hizi usiote mke, na usiombe mke awe mpare, mtakesha mpaka useme. Ni saa 2:06, yaenda kuwa na dakika 7. Msikilizaji, enzi hizo kwenda kuoga, kama mnakumbuka enzi hizo wahenganyie, enzi hizo kwenda kuoga ni lazima kuwe na sababu au shughuli maalum. Watu walikuwa hawaogiogi hivi bila sababu. Miaka hiyo kwenda kuoga ilikuwa ni lazima kuwe na shughuli au sababu maalum ya kukufanya uchukue ndoo ya chuma. Ndoo wakati za plastiki hizi. Mmenunua sabuni, mmefua sabuni imeisha, ndoo imebaki. Mmepaka nyumba rangi, rangi imeisha kwenye ndoo, mmeiosha vizuri.
Mafuta ya kupikia kwenye ndoo lita 10 sijui lita 20 yameisha, umesafisha ndoo, natumia kwenda kuoga ndoo ya plastiki. Kakwambia nani zamani bwana? Zamani ndoo ya chuma. Kiweka maji ya baridi, baridi kweli kweli, hata ndoo yenyewe kuibeba ilikuwa ni shughuli kwa sababu na yenyewe ya baridi. Kiweka maji ya moto kupitiliza huwezi kuibeba, ndoo na yenyewe inakuwa ya moto, ndoo za chuma. Sasa unaambiwa enzi hizo kwenda kuoga ilikuwa lazima kuwe na sababu maalum. Sijui ilikuwa ni uhaba wa maji miaka hiyo, ilikuwa ni uhaba wa sabuni, baridi au ni kwa utamaduni tu. Kwa mtu kutaka kusikia ananukia moshi wa kuni ndio anaona raha, au kama mwili wake ukiwa na vumbi vumbi alikuwa anasikia raha, lakini kuoga ilikuwa ni shughuli. Maana enzi hizo badala ya kuoga mwili mzima mtu alikuwa ananawa kuanzia kwenye goti kushuka chini, kisha anajimwagia maji kichwani kuosha nywele na baadaye ananawa uso, ndio kamaliza. Sehemu nyingine za mwili atajifuta tu au anapotezea. Miaka hii mtu anaoga mara 2 mpaka mara 3 kwa siku, akiamka asubuhi na akirudi kabla hajalala usiku, yani hawezi kulala bila kuoga miaka hii. Enzi hizo kuoga ilikuwa lazima kuwe na tukio, ama siku hiyo umeambiwa mtaenda wote mjini, basi ilikuwa lazima uoge, kwani nafsi yako ilikuwa inakuambia huwezi kuingia tauni ukiwa umenawa uso tu na kuchana nywele, lazima uoge. Tukio lingine ambalo litasababisha uoge siku hiyo ni ama umepikwa wali nyama au pilau nyumbani. Chakula hiki kiliheshimika sana miaka hiyo, hata kupikwa kwake ilikuwa ni mara 2 mpaka 3 tu kwa mwaka. Na enzi hizo ilikuwa rahisi sana kujua kwamba huyu hajaoga mwili mzima, bali kapiga passport size, kwani akijipaka mafuta mwilini alikuwa hayatoi ushirikiano, utaona tu ngozi imekatika katika kama ya mamba. Unajua huyu maji hayana ushirikiano na mwili.